Maamuzi ya kikao. Sasa ifike mahali ikaonekana kwamba ni mtu ameamua hapana, kikao kiliamua hivyo, na bado hatuna uwezo hata kidogo wa kupitishiana kupinga ambalo anaweza kuagiza, kwa sababu yeye ni sehemu, ni msimamizi wa shughuli zote za halmashauri. Sasa.
Nasubiri mniambie.
Sawa,
Mheshimiwa, karibu, nadhani sisi tuko tayari.
Yaani kweli mambo yanabadilika.
kukusikiliza. Karibu.
Asante. Ndugu wanahabari, nimewaita kwa nafasi yangu ya wenyekiti wa mipango miji wa jiji la Arusha, lakini pia kama mjumbe kamati ya fedha na utawala ya jiji la Arusha. Maneno yetu ni mafupi tu. Tulikuwa na kikao cha baraza juzi ambacho wengi wenu ni mashahidi. Palitolewa mazungumzo na mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Mrisho Gambo kuhusiana na namna ambavyo halmashauri haipokei maelekezo kutoka mkoani, na alienda mbele ikaonekana kama ni mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya ambao hawapokei maelekezo yake. Imekuwa kuna kututishiana misuli na mambo kadha wa kadha, lakini nimesema nichukue nafasi kwa sababu bahati mbaya siku ile hatupata muda wa kujibu, sababu alipomaliza kuzungumza akaondoka. Neno la mkubwa ni agizo, na nimeonelea kama mwenyekiti wa kamati, mambo yaliyozungumzwa mengine yanahusiana na kamati yangu, kuyaacha ni kuseti presidency kwamba hilo jambo lina ukweli na liko hivyo. La kwanza, moja, halmashauri inaundwa na madiwani pamoja na watumishi wote. Madiwani wanaongozwa na mstahiki meya, watumishi wanaongozwa na mkurugenzi. Kwa combination ya sisi wote ndio inaleta neno watumishi. Kwa kama kuna jambo ambalo lina ubinafsi lionekane ni la ubinafsi, lakini sio linalohusu halmashauri kwamba wote tunakataa kupokea maagizo ya mkuu wa mkoa. Katika mambo machache aliyozungumza, la kwanza lilikuwa ni swala la msikiti, swala la ule uzio pale. Bahati mbaya kama tunasema, sababu tupata muda wa kumueleza mheshimiwa mkuu wa mkoa lilivyokuwa. Takriban siku 10 zilizopita, mimi, mkurugenzi, mwanasheria na afisa mpango miji tulikwenda katika ofisi ya mkuu wa wilaya kuzungumzia masuala hayo yanayohusiana na eneo lile la msikiti pamoja na mambo mengine ya ardhi katika jiji letu. Mkuu wa wilaya alitueleza ambacho walikuwa anadhani tukifanye, na nikatoka nikazungumza na diwani wa kata ya Kati ili tupate muda wa kwenda kuzungumza na uongozi wa BAKWATA kile ambacho mkuu wa wilaya anashauri ili tuweze kumaliza hatima ya mgogoro huo. Ikumbukwe sisi halmashauri ya jiji la Arusha ndio tuliotoa eneo lile kwa ajili ya msikiti baada ya msikiti kuomba. Sasa kama mnakumbuka, eneo lile kuna parking, eneo lile kuna wanaosha magari. Ni eneo la wazi la jiji la Arusha, kwanza ili twende vizuri, lakini ambalo awali kulikuwa kuna mnara ule wa mashujaa ambao Waislamu waliomba kutokana na imani yao mnara ule kuwa upande wa kibla unavuruga utaratibu wa imani yao. Kwa hiyo mnara ule ukaondolewa na ukapelekwa kwa mkuu wa mkoa, kwa wale ambao labda mlikuwa hamfahamu. Kwa lile eneo halikuwa la Waislamu, bali limekuwa ni eneo la wazi la jiji la Arusha, na kama mnakumbuka zamani ndipo mahali sherehe za mashujaa zilikuwa zikifanyika. Sasa pameanza kuonekana kuna mazoea ya macho kwamba eneo lile ni mali ya msikiti, na kwa sababu kuna parking inaendelea pale na wanachukua ushuru wa ile parking pale, ikawahi kuleta mgogoro na wakala wetu mmoja anaitwa Justin Yari kuhusiana na suala zima la uchukuaji wa ushuru wa parking, kwamba sisi tumemwekea kiwango cha kuleta halmashauri, lakini hawezi kufikia kiwango hicho kwa sababu magari mengi yanapaki msikitini na hiyo hela haiendi kwake kwa wakala. Kwa hiyo ina maana kiwango chake cha fedha kinapungua. Tulichoamua wakati ule, palitolewa notice ya kwamba waache kuchukua ushuru pale. Pakaleta maneno, Waislamu wakaona kama wameonewa na kudhulumiwa. Tukakaa katika vikao vyetu vya halmashauri, maamuzi yakawa tuwarudishie kwanza waendelee, wakati tuna seti utaratibu wa moja kwa moja. Kama mnalihitaji ile eneo, na mimi ndio nilikwenda kuzungumza nao, kama mnalihitaji eneo afadhali muliombe, kwa sababu sio lenu. Hamwezi kupata umiliki wa eneo hili ambalo hamjawahi kuliomba halmashauri, kwa sababu ni eneo la wazi, na ndio maana kulikuwa kuna sanamu la nini la mashujaa. Kwa wakaandika barua ikaja halmashauri kipindi hicho, sikumbuki mwaka, lakini kama miaka 4 iliyopita, tukawapa. Nakumbuka kikao hicho tulikuwa wote, mkurugenzi wakati ule Dr. Kiamia alikuwa, Meya Kalisti Lazaro, mbunge Godbless Lema, mimi na mwenyekiti wa mpango miji alikuwa ni meya wa sasa Paul Matson, mimi nilikuwa ni mjumbe. Tukakubaliana kwamba tuwapeni, Na tusiwape masharti ya nini cha kufanya pale, kwa sababu kuna maneno kwamba tuambie waliacha hivyo hivyo, kama huwezi kummilikisha mtu alafu ukampa mtu masharti. Kwa hiyo sasa baada ya jambo lile kutoka likaenda kwenye kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya akawa na maelekezo tofauti. Kwa hiyo akalizuia, lakini halmashauri ilishatoa kwa ajili ya Uislamu. Sasa tulichokubaliana mwishoni kwamba kwa sababu bado mchakato huu haujafika mwisho, kwa maelekezo ambayo tumekubaliana na mkuu wa wilaya na mwanasheria, ambapo alituita mimi mwanasheria, mkurugenzi na afisa mpango miji, akasema kwanza ni kulidimaketi eneo letu ili kuondoa hiyo dhana ya macho ya kwamba ile eneo ni mali ya watu wengine, eneo ni mali ya nini? Ya halmashauri. Kwa hiyo kinachofanyika pale, ule uzio ni kudimaketi eneo ili Waislamu wajue ni la watu, tunaliomba. Mchakato wa kuwapatia Waislamu bado upo kwenye process. Kuna maelekezo ambayo mkuu wa wilaya amefanyaje? Ameyatoa. Sasa hili jambo mkuu amelilalamikia, lakini maelezo yalikuwa ni kama angetupa fursa tungeweza kumjibu na aone hili. Idara ya mipango miji na ofisi ya mkuu wa wilaya na halmashauri kwa ujumla wake, hatujapuuza maagizo, hatujataka kuleta taharuki. Tunatiwa katika mchakato wa namna ambavyo itakuwa ni njia bora ya kumalizana na mgogoro wa eneo hilo. Yale ambayo nimeona ameyasema kwenye kikao na nimeyajibu kama mwenyekiti wa mpango miji, mjumbe wa kamati ya fedha. Kwa nini nimesema hivyo? Ieleweke, ieleweke. Kama kuna tatizo la kutokupokea maagizo na kuminyana, liwe ni binafsi na sio halmashauri, tunakataa. Tunarudia kusema mipango ya maendeleo katika mambo matatu aliyosema mkuu katika kikao kile ni hayo, na hayo ndio majibu ambayo sisi kama madiwani, mimi kama mwenyekiti wa kamati, tulifikia maamuzi yanakwenda namna hiyo. Nawashukuru sana.
Swali. Kuongea na vyombo vya habari bila kumfata mkuu wa mkoa mwenyewe ni ishara kwamba hiyo nafasi hampatiwi, yeye anachokiamua ndo anachokiamini au ni nini?
Kuongea na vyombo vya habari ni kuondoa sintofahamu. Mosi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa sio mara nyingi anakuja katika vikao vyetu vya baraza. Wakati mwingine angeweza kuwa anakuja kwenye vikao, angekuwa anaona, ama kama kuna mawasiliano ambayo hayakatiki, kwa sababu katika vikao vyetu vyote, vio vya kamati, vio vya baraza, ofisi ya mkuu wa wilaya inawakilishwa na maafisa tarafa watatu, wanakuwa wanakuwepo. Tunapokuwa na vikao vyetu, kwa mfano ni vya ripoti za ukaguzi, wanakuwepo watu mpaka kutoka mkoani, na mara nyingine hata rasi huwa anakuja. Haya mambo ni yanaonekana tu kama kuna mahali kuna linki inakatika, lakini sio kwamba mimi nimekuwa diwani mwaka wa 6 sasa na miezi kadhaa, kwa maana ile by election na sasa mimi binafsi nimemwona mkuu wa mkoa, nimemwona juzi kwenye kikao hicho, na kuna kikao kingine kimoja ambacho alikuwepo. Hatuna ule ukaribu sana sisi na mkuu wa mkoa. Sijui kwa nini naye pia anaikataa sana halmashauri yetu. Lakini hili halianza wakati wa Dr. Madeni, mimi tangu mwanzo tu. Kwa hiyo najiuliza huu ni tatizo la dhani la ubinafsi zaidi kuliko halmashauri. Tunawezaje sisi kama halmashauri ya jiji la Arusha tunawezaje kupingana na maamuzi na maelekezo na maagizo ya mkuu wa mkoa ambaye kiutaratibu wao ndio walezi wa halmashauri zote zilizopo. Sasa hujisikii raha, na mimi binafsi sijisikii raha. Anaanza kusema halmashauri zote tuko vizuri kasoro hii, ambayo mimi ni mjumbe wake wa fedha, ni mwenyekiti wa mpango miji, ni mdau muhimu katika halmashauri hii. Kwa hiyo mimi kwangu naliona kama limekaa. Sasa afadhali tuseme ili sisi madiwani hatuna tatizo na yeye. Halmashauri haina tatizo na yeye. Kama yeye labda ana tatizo na watu, ashughulike na hao watu na asijumlishe halmashauri yetu.
Kumekuwa kuna hiyo inaelezwa kwamba hakuna maelewano mazuri kati yake na mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi. Nyinyi kama madiwani mlishawahi kukaa chini na kuwasuluhisha kama mliligundua na kuliona hilo?
Of course, kwa sababu sisi sio waajiri wao, sio jukumu letu.
Lakini ipo au haipo?
Sina la kusema kwa sababu bahati nzuri wapo na mkuu wa mkoa, kwa sababu amesema kuna kutunishiana misuli, nadhani mngemuuliza aeleze hiyo misuli wanatunishiana namna gani.
Labda ungepewa nafasi ya kushauri sasa ili halmashauri na mkoa waongee lugha moja, ungeshauri kipi kifanyike?
Ninachosema ni kwamba tupeaneni maelekezo bila kuonyeshana ubabe. Tusikilizaneni ili tuende mbele, kwa sababu wote tunaohudumia ni Watanzania ambao wanataka kupata huduma zao kama ambavyo wameahidiwa kwa ajili ya kuboresha maisha yao. Haya mambo ya kuvimbishana, tena mbele ya watu kidogo mimi sikuona kama inaleta afya. Ni viongozi wakubwa wanaweza kukaa chini wakazungumza wakafikia ultimatum ya mambo haya, lakini sio ile style ya kuongea kwenye kikao alafu unamaliza unaondoka, wala hamna majibu, watu wanabaki hivyo na jambo linakwenda viral. Yaani ni sawa sawa wakati mwingine kumfaidisha ambaye hastahili kufaidi kwa mambo.
Mimi naitwa Nanyaro, ni diwani wa kata ya Levolosi.
Ni kweli kuna baraza la mwisho ambalo ni baraza la kujadili hoja za ukaguzi.
Kuelekeza tofauti
RC alifika kwenye kikao na akatoa tuhuma za jumla, na baada ya zile tuhuma aliondoka.
Ujasiriamali sasa. Alafu utaingia kwenye sehemu ya mwanzo kulia.
Na msingi wa kuondoka kwake ni kwamba alijua kwamba zile tuhuma alizitoa tu na kutaka apate ufafanuzi ama tufafanue kwa kina nini hasa ambacho kilitokea.
Kikundi kizima 10%.
Kwa pengine nitumie fursa hii kueleza yale ambayo zile kwanza zile ambazo zilikuwa ni hoja.
Utaingia kwenye karibu na baada ya hapo ujaze.
Zile ni hoja za kimfumo. Kwa mimi nimekuwa diwani kwa miaka 10.
Mimi kiongozi, hakikisheni
Na haya mabaraza au hizi hoja za ukaguzi tumekuwa tukizijadili kila mwaka, angalau kila mwaka mara moja.
ni shukrani
Ni mara ya kwanza katika historia ya jiji la Arusha kwamba tunafika mahali sasa tunajadili hoja bila kuwepo na uhusika wa mtumishi au mtu ambaye amefanya uzembe wa moja kwa moja.
tusomeane. Siku ya siku usiku unashindwa kurudia na kurejea katika ushiriki wako.
Kwa hiyo zile tuhuma za RC hazikuwa tuhuma za ukweli, hazina ukweli wowote.
Halmashauri sikosi, alikuwa mwenyekiti lazima ujaze huu muhuri kwenye chapa.
Kwa mfano baadhi ya hoja ambazo zimeonekana zinahitaji ufafanuzi ni za kimfumo,
Tunaelewana?
ambazo huwezi kumlaumu mtu mmoja mmoja kwa sababu mfumo pia unatengenezwa na binadamu.
Lakini pia kiongozi atabandika picha kwa kila mkakati.
Sasa mkuu wa mkoa kufika kwenye kikao na kutoa tuhuma za jumla na kisha kujiondokea tu ni dalili kwamba alikuwa na maslahi yake binafsi.
Kila kiongozi atatakiwa abandike picha ya mhudumu msaidizi wake wote maagizo chapa.
Hakuja kuzungumza kile ambacho alipaswa kuzungumza ama kutekeleza wajibu wake kama mkuu wa mkoa.
Leo kutakuwa na hizo chapa
So kwanza kisheria anapaswa awepo kwenye kile kikao kuanzia mwanzo, asikilize yale majadiliano ili baadaye lile kabrasha likipelekwa kwenye kamati ya bunge ya hesabu za serikali za mitaa ambayo itapelekwa na ofisi yake mwisho wa siku, awe na uelewa wa pamoja na halmashauri kwamba ni nini hasa ambacho kimepelekea.
lakini itakuwa na nakala tatu. Kwa hiyo kila kiongozi anatakiwa awe na picha tatu. Viongozi hao ni akina nani? Mwenyekiti, katibu, msaidizi. Sasa itafika mahala ambapo mwenyekiti msaidizi, katibu, mwenyekiti umeniagiza na kuitambulisha na naanza kumpa kazi kwamba awe mwenyekiti kuchagua mkoa, naomba nieleze.
Lakini kwa kile ambacho alifanya, alifika akatoa tuhuma na hapo hapo akaondoka. Tafsiri yake ni kwamba unapata picha kwamba alikuwa na mambo yake binafsi ambayo hayahusiani na halmashauri. Sasa kama angehusiana na halmashauri angesema moja kwa moja, tulikuwa tuna hoja karibia hoja nyingi tu.
Katibu, mwenyekiti, msaidizi.
Angekaa akafafanua moja baada ya nyingine kwamba hoja hii imesababishwa na kitu fulani, lakini hilo halikufanyika. Aliongea kwa ujumla akamaliza akaondoka. Na hivyo sasa na sisi tunalifafanua hili kwa ujumla kwamba halikuhusiana moja kwa moja na halmashauri. Sisi halmashauri ya jiji la Arusha ni halmashauri ya mfano ambako
Kuna kikundi ambacho ujaze.
Kumekuwa kuna hii hali ya kuonekana kwamba kama kuna yeye aliongea pia mkuu wa mkoa kutunishiana misuli kati yake na viongozi wa halmashauri ya jiji la Arusha.
Mwenyekiti, wabunge tarehe A, mwezi, nchi, mwaka.
Wewe ukiwa kama diwani unahisi ina afya katika utendaji wenu na kipi kifanyike katika kutatua hilo?
Kwenye tarehe na mwezi unaweza
kwa maoni yangu binafsi na kwa ushahidi wa mazingira, mkuu wa mkoa ndo anayetunisha msuli.
ukaandika maelezo.
Nitaongea kwa mifano, na ni bahati mbaya kwamba hajui wajibu wake.
Sahihi.
Angekuwa ni mkuu wa mkoa ambaye anajua wajibu wake, hana ulazima wa kutunishiana msuli na kiongozi yote wa halmashauri wala na mtumishi yote wa halmashauri, kwa sababu yeye ni kiungo muhimu kati ya serikali za mitaa kwa maana halmashauri na serikali kuu.
Kwenye tarehe hapa, tunaelewana? Sasa tunaingia baina ya halmashauri ya jiji la Arusha kwa sanduku la posta 201 ambayo madhumuni ya mkataba huu ataitwa mkopeshaji kwa upande wa na kikundi cha mkurugenzi
Mnakumbuka miezi michache liliungua soko la NMC. Nitoe mfano mrahisi tu. Kwenye ile soko la NMC tulikaa kama baraza tarehe 2 nadhani ya mwezi wa 4, tukapitisha bajeti ya zaidi ya milioni 500 kwa ajili ya kuboresha lile soko.
cha sanduku la posta kama mdhamini, sanduku la posta msaidiaji.
Na yeye kwa maana ofisi yake ilishiriki kuanzia vikao vya awali vya mashauriano na wale waliounguliwa pale.
Tuko sawa?
Ofisi yake ilishiriki, tukakaa vikao, tukapitisha ile bajeti.
Arusha. Kabla ya tarehe hapo, mkataba 2020 ambaye madhumuni ya mkataba huu ataitwa mkopeshaji msafiri.
Akaja siku ile siku ambayo tumemaliza kikao tu kwenye tarehe 3. Akaenda pale sokoni, akasimama sokoni, na nyinyi ni mashahidi na mkienda kwenye nani mtaona. Akaenda sokoni pale NMC akaitisha watu, akawa anaitisha watu kwamba rudini kule mlikokuwa.
Pia halmashauri ya makubaliano
Sasa yule ni mtu ambaye anatafuta sifa binafsi, utukufu binafsi.
halmashauri ya jiji la Arusha
Angekuwa ni kiongozi ambaye anajua wajibu wake angekuja huko, sababu soko liko chini ya halmashauri, ni soko la halmashauri.
kiasi cha shilingi
Kwa hiyo ni mamlaka ya matumizi ya lile eneo, mamlaka ya upangaji ni halmashauri.
milioni kuanzia tarehe ujaze
Lakini yeye ndiye anayetunisha msuli kwa sababu anakiuka yale ambayo ni makubaliano ambayo yangeboresha maisha ya watu wa pale NMC.
hadi tarehe usijaze. Lakini ujue pia ni kwamba kama kuna mtoto wa muhuri mkurugenzi
Yaani ni halmashauri ya jiji ya kisasa kama Arusha kwamba soko lilikuwa kwenye hali ambayo sio sawa, tumetaka kuliboresha lipeleke kwenye hali nzuri ili kuzuia majanga siku za usoni.
itaisha mkataba utaandika utaanza zile tarehe kuhesabu kuhesabu tarehe ambayo
Yeye mkuu wa mkoa anarudi anarudisha wananchi kwenye pale pale walikokuwa. Sasa nani anayetunisha msuli kati ya sisi na yeye? Na sisi tulinyamaza, tumemnyamazia.
B kwa mkopeshaji kwa kikundi cha wanawake ya huyo
Tumenyamaza kwa sababu sare zetu zinatuelekeza kunyamaza, kwa sababu sio wakati wote unahitaji kujibu kila jambo, ili angalau watu waweze kutofautisha nani mwenye akili na nani ambaye hana.
Fungua, fungua, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.